Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Naam, ndugu zangu, kama kawaida tunatanguliza kwanza kumsifu na kumtukuza Allah, sifa zote kamilifu anastahiki yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Pia sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Na ndugu zangu, tunaendelea katika darasa letu Asbabu Saadati al-Usra, ambapo leo tunaanza rasmi namba 10, maqta namba 10 leo. Sheikh Ibn Salim Llahi, Sulaiman ibn Salim Llahi Ruhaili anasema wa min asbabi saadati al-usar, na katika sababu za familia kuwa na furaha, an takuna al-ishratu fiha bilma'rufi, bimaana maisha, namna watu wao wanavyoishi, waishi kwa wema. Hilo ni jambo ambalo linapelekea familia kupata furaha, bimaana watu waishi kwa wema. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf. Allah anasema huku akiwaelekea wanamume, anawaambia waashiruhunna bilma'ruf, na muishi na wanawake kwa wema, ishini na wanawake kwa wema. Wala shakka anna almuasharata bilma'rufi, na haina shaka ya kwamba kuishi kwa wema sababun min asbabi saada, hiyo ni sababu katika sababu ambazo zinapelekea furaha kupatikana, kuishi kwa wema. Walmuasharatu bilma'rufi matlubatun min azawji wa matlubatun min azawja, na hilo jambo la kuishi kwa wema, ndugu zangu Waislamu, sio kwa mume tu ndio linahitajika, linahitajika kwa mume na pia linahitajika pia kwa mwanamke pia kuishi na mume wake kwa wema. Ishi na mume wako kwa wema. Wa matlubatun min kulli al-usrati, na pia jambo hilo linahitajika kwa familia yote. Mnaishi mko familia, muishi kwa wema, baba, mama, kaka, dada, sijui mjomba, muishi kwa nini? Kwa wema. Hilo ni jambo ambalo tumehimizwa na tumesisitizwa sana na sheria. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'rufi, na muishi na hao wanawake kwa wema. Na anasema pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 228 sema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, bimaana na hao wanawake pia wana haki mfano wa yale ambayo nao pia wanalazimika kuweza kufanya nini? Kuyafanya kwa wema. Bimaana wana haki ya kufanyiwa, wana haki ya kutekelezewa mfano wa yale ambayo pia wana haki ya kuyatekeleza au ni juu yao kuyafanya kwa wema. Kwa hiyo ni ngambo zote wema unahitajika. Mwanamume ishi na mke wako kwa wema, na mke pia uishi na mume wako kwa wema. Wa hadha min asbabi saadati al-usrati, na hili jambo ndugu zangu Waislam ni katika sababu ambazo zinapelekea familia kuwa na furaha. Yaqulu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala fi tafsiri qawli llahi ta'ala, anasema al-Imamu al-Qurtubi anasema kwenye tafsiri ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waashiruhunna bilma'ruf, na muishi nao kwa wema. Alisema maneno gani? Anasema ya kwamba ayu ala ma amara Allahu bihi min husni almuashara, bimaana muishi nao kwa yale ambayo Allah aliyoyaamrisha katika kuishi kwa wema, yale ambayo yanapelekea maisha kwenda vizuri, yale ambayo ni katika wema kwenye maisha yenu, basi muweze kuyatekeleza. Allah anatoa amri, walmuradu bihadha al-amri fil aghlabi al-azwaj, na pia wale ambao wanaokusudiwa katika hiyo amri, sawa, kwa wingi ambao wanakusudiwa sana ni wanamume, ambao wanakusudiwa sana ni wanamume. Watadkhulu fihi zawjatu kama fil ayati al-ukhra, na pia vile vile na wake pia wanaingia katika hilo, wanaingia katika muradi.
Kama ilivyokuja kwenye aya nyingine ambayo tuliisoma, ambapo Allah aliposema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Hili lieleweke vyema ndugu zangu Waislamu. Maisha ya ndoa ni movement ambao unakwenda huku na huku, sio maisha ya ubinafsi ambao unajiona ya kwamba mimi tu ndiye ambaye nina haki ya kutendewa wema, alafu wewe unausahau wema wa mwenzako. Tuache tu kwenye ndoa, hata kwenye jamii, hata kwenye familia zetu tunazoishi, mtu ukiwa na nafsi au roho ya ubinafsi ya kujiona ya kwamba wewe tu ndio una haki ya kutekelezewa mema, hautoishi na wenzako vizuri. Kumbe unapashwa kumpendea mwenzako kile ambacho unachojipendea kwenye nafsi yako. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa hatofikia mmoja wenu uchamungu, bimaana hatohakikisha uchamungu kwenye nafsi yake, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka pale ambapo atakapompendea ndugu yake kile ambacho anachojipendea kwenye nafsi yake. Kwa hiyo ubinafsi ni jambo libaya sana, ni jambo libaya, sawa. Wadhalika tawfiyatu haqqiha min almahri wannafaqati, mume kuishi na mke wako kwa wema, hivyo ni kwa kutekeleza haki yake mke katika mahari na pia vile vile na kumuhudumia kwa kile ambacho unakiweza sawa na uwezo wako, mtekelezee haki zake, sio uwe na uwezo ushindwe kumhudumia. Wa alla ya'basa fi wajhiha bighairi dhanbin, na wala mume asimkunjie uso mke wake, asikunji uso kwa mke wake bila dhambi yoyote ile. Maana kuna wengine wanamume akishakuwa huko nje anatabasamu, akifika kwa mke wake anakunja uso kama ndimu. Wa an yakuna muntaliqan fil qawli, na mwanamume huo au ni mwepesi wa maneno, maneno mazuri. La fadhan wala ghalidhan, bi maana asiwe ni mzito wala mkakamavu kwenye maneno yake, awe mwenye maneno matamu. Wala mudhhiran mailan ila ghairiha, na wala asimuonyeshi mke wake kumili kwa mwanamke yoyote, kwa mwanamke ambaye ni kinyume chake. Pako wengine wanamume ambaye anamuonyesha wazi wazi mke wake ya kwamba mimi nafsi yangu inamili kwa fulani kuliko wewe. Hili ni kosa na unamnyima moja katika haki zake. Huku sio kuishi na mwanamke kwa wema, unaishi naye kwa ubaya, ndugu yangu. Na hili neno waliposema alla ya'basa au alla ya'bisa fi wajhiha bighairi dhanbin, bimaana asimkunjii uso mke wake bila kosa lolote. Sheikh anasema ya kwamba baadhi alazwaj, baadhi ya wanamume, wa baadhi alabai, na baadhi ya wababa, dhahikuhum linnasi fil kharij, kucheka kwao ni huko nje kwa watu ndo wanacheka. Sawa. Idha raaitahu kharija alusrati, utakapomuona yupo nje ya familia yake, sawa. Qulta masha Allah, utasema masha Allah. La yakufu ani dhahik, utamuona sio mtu ambaye, yani maana haachi kucheka, atafurahi, anatabasamu na kucheka. Yudhiku nnasa alladhina haulahu, anawachekesha watu wanaomzunguka, watu ambao yuko nayo kwenye mazingira ya huko nje, mbali na familia yake. Fa idha dakhala albayta inqalaba asadan, pindi ambapo anapoingia katika nyumba yake anageuka simba. Tabasamu ambalo alikuwa nalo nje linapotea. Subhanallah. Leo baadhi ya wanaume wako na hii hali, ni hali nzito, hali mbaya. Mwanamume, kwa nini wewe tabasamu lako linakuwa kwa watu wa nje, ukifika kwenye familia yako unageuka simba? Mwanamume unaingia ndani kwako unakunja uso, utazani umekula ndimu au utazani umenyonya, umelamba ukwaju, unakunja uso kwenye familia yako, lakini watu baki unawachekea nini na kadhalika. Kuna watu tunaishi nao kwenye mazingira yetu wako hivi, kuna watu ambao tunaishi nao katika miji yetu wako hivi, wanashindwa kuwa na tabasamu na bashasha kwa watu wa nyumbani kwake, lakini nje kule anacheka, anafurahi, anaenjoy na marafiki zake huko au na watu wa mbali huko, lakini kwenye familia yake ni mtihani. Na Mtume ameshatuambia mbora wenu ni yule ambaye atakuwa ni mbora kwa watu wa nyumbani kwake. Huo ndio mbora wenu, khairukum khairukum li ahli. Sawa. Kwa hiyo mtu anaingia nyumbani kwake kwenye familia yake Hana tabasamu yoyote. La yabtasimu fi wajhi zawjatin, hatabasamu mbele ya mke wake, wala yabtasimu fi wajhi waladin, wala hatabasamu mbele ya mtoto, hatabasamu. Wa hadha laysa min al-ishrati bil ma'ruf, na hilo halipo katika kuishi kwa wema, hilo jambo halipo. Sawa, tumefunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na tabia njema na tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote ambayo tunayafanya. Ndugu zangu, katika darasa hili la 10 tutakomea hapa. Kwa hiyo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea darasa la 11. Nasallallahu salamata wal afiya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.